Baba mkwe na mama mkwe wangu wakashtuka sana kumwona binti yao yupo katika hali kubwa sana ya majonzi na hasira. Mama yangu akaniambia, Moses, kwa nini umemsaliti mwenzio tena kwa idadi nyingi kabisa? Nimeambiwa umetolewa mzigo wa condoms, kwa maana ni wanawake wengi, au kama ni mmoja basi mara nyingi. Mimi nikawa kama nimestack, namwangalia mke wangu kwa hasira, natamani kumrukia. Nikamwambia mama, jamani, na hapa kwa Mungu ambaye tulikula kiapo mbele yake tukifunga ndoa hii, tangu nifunge ndoa na Beatrice sijawahi kumsaliti hata siku moja kwa kipindi chote cha miaka 7. Kama nimeshawahi kufanya hivyo, basi Mungu anihukumu, anihukumu anavyoweza. Mke wangu kwa hasira akasema, muogope Mungu, muongo mkubwa wewe. Yaani nakuapa, unaapa kabisa, macho makavu unaapa. Sasa ni nani aliyetumia zile condoms pale nyumbani? Pale nyumbani sisi tunaishi wawili tu. Ni nani aliyetumia zile condom kama sio wewe? Mke wangu akawa anaongea huku analia kwa uchungu. Kwa jinsi mke wangu alivyokuwa anaongea na jinsi alivyokuwa analia kwa uchungu na hasira, nikajiuliza, ina maana huyu ananiigizia au ni kweli zile kondom hazijui na wala hazimuhusu? Kwa sababu kama kuigiza, mbona kama amezidi, anaenda kabisa kwenye uhalisia. Nikajiambia, lakini hapana, kama sio yeye atakuwa ni nani? Baba mkwe wangu akasema, jamani, hebu sikilizeni nyinyi, kila mmoja anasema huo uchafu uliokutwa ulikuwa ni wa mwenzie. Kila mmoja anasema yeye hajamsaliti mwenzie, na humo kwenye nyumba yenu mnaishi nyinyi wawili tu. Sasa hizo condoms ni za nani? Au zimefikaje humo ndani kwenu? Mimi nikamwambia baba mkwe wangu, baba, zile condom zimetolewa kwenye kichemba kidogo cha choo chetu, tena choo ambacho ni choo cha chumbani kwetu, mimi na mke wangu, wala sio choo cha public. Kwa hiyo kwa vyovyote zile condoms mke wangu anajua uhalisia wake. Mule ndani tunaishi sisi wawili tu. Na miongoni mwa vitu vinavyoniuma zaidi ni kuwa kwa mazingira hayo, yani Beatrice alikuwa anaingiza mwanaume ndani ya chumba changu ninacholala naye, kitandani kwangu. Mke wangu akasimama kwa hasira kutaka kunifuata. Baba yake akamzuia. Mke wangu akawa anauliza, hivi unanichukuliaje Moses? Unanichukuliaje? Unaniona mimi ni mtoto mdogo? Ufanye ujinga wako, halafu macho makavu, upo serious kabisa, unataka kunipindulia kesi mimi? Nikawa na tabasamu huku natikisa kichwa. Mke wangu akawa ananiambia, unacheka. Unacheka eh? Unaujua ujinga wako ulioufanya, ndio maana unacheka. Mimi kwa hasira nikamwambia mke wangu, wewe endelea kuniigizia, endelea tu kutaka kuigeuza hii kesi kwangu, lakini itakuponza. Mimi siwezi kukubali kuwa na mwanamke ambaye ameshindwa kunitunzia heshima yangu, tena ndani ya nyumba yangu. Beatrice, yani kwa hili umevuka mipaka. Kama jinsi wewe ulivyosema imetosha, huwezi, basi mimi nasema hapa hapa mbele ya wazazi wako, na mimi Imetosha, siwezi, nisikufiche, siwezi kuwa na amani. Mama yangu kwa kufoka huku akiwa na hasira akaniambia, we acha ushenzi wewe, yaani wewe umkosee mwenzio tena wazi wazi, alafu umgeuzie kibao na kujifanya unataka kabisa kumwacha, humtaki, eti huwezi. Nikamwambia mama, wewe unakuwa upande wake, unakuwa upande wa Beatrice, na ni kwa sababu tu uhalisia hujui, lakini uhalisia na ukweli ni kwamba huyo Beatrice ndio amenisaliti mimi. Sasa sijui kwa nini unakuwa upande wake. Mke wangu akasema, mama ni mtu mzima, sio mtoto mdogo. Kwa mazingira tu akiangalia anaona ni nani kamsaliti mwenzie, anaona kabisa kuna vitu havieleweki kwako. Unajua kuna vitu havijifichi. Kwa hiyo usitake kujifanya wewe bingwa wa kugeuza mambo. Baba mkwe wangu akasema, jamani, mimi ninachoona hii kesi yenu imeshakuwa ngumu. Tena imekuwa kesi ngumu sana, kwa sababu ukiangalia mazingira na ukiwasikiliza nyinyi nyote, kila mmoja anathibitisha kabisa kuwa sio yeye aliyefanya hivyo. Lakini je, mna uhakika huyo mzibuaji hawezi kuwafanyia ujinga? Au sio mtu mnayefahamiana naye? Mimi nikamwambia baba mkwe, kwa mzibuaji sio rahisi. Baba, yule jamaa mimi ndio nimeenda kumtafuta barabarani tu. Kuna sehemu kuna bango wameandika wanazibua vyoo. Nikamchukua nikaenda naye nyumbani, akafanya kazi yake. Alipomaliza ndio akatuita kama fundi kutuonyesha vilivyopelekea choo kuziba na kutushauri kuwa tujihadhari navyo ili choo kisiwe kinaziba. Na fundi wa watu alifanya kwa uhuru kabisa, akijua sisi ni wanandoa, akajua labda ni sisi wenyewe ndio tunatumia, kwa sababu ule uchafu aliutoa kwenye kichemba cha choo cha master, choo cha chumba chetu tunacholala. Mke wangu akasema, baba, yani fundi wala usijisumbue kumfikiria, huu uchafu ni wa huyu, yeye ndiye alikuwa akifanya huo uchafu. Nadhani alikuwa anasubiri nikitoka kwenda kazini, yeye anaingiza wanawake zake. Nikamwambia, kwani mimi sina kazi? Na mimi sinaenda kazini? Wewe kama hicho ndicho ulichokuwa unafanya sawa, lakini usinigeuzie kibao. Kwanza, yani Beatrice, usijisumbue kuongea. Mimi kwenye hili nishachukua msimamo. Mke wangu akasema, kama msimamo mimi ndiyo nimeshauchukua siku nyingi sana. Baba mkwe wangu akasema, we, hebu nisikilizeni, naongea kama mzazi, nisikilizeni kwa makini sana. Mmetuona sisi ni wazazi wenu. Katika hili hatuwezi kusema chochote, kwa sababu kwanza wote mnatuchanganya. Kila mmoja anaonyesha sio yeye, ni mwenzie. Na kwa jinsi mazingira yalivyo hapa, inawezekana kweli mmoja wenu akawa ndiyo amemsaliti mwenzie, lakini pia inawezekana wote mkawa hamjasalitiana. Mke wangu akasema, hapana baba, huyu amenisaliti. Baba mkwe wangu akamwambia mwanaye, kaa kimya, sijasema uongee. Mke wangu akakaa kimya. Baba mkwe wangu akaendelea kusema, akasema, sasa kutokana na hilo, sisi hapa Hatuwezi tukawa mahakimu. Hatuwezi tukawa mahakimu wa hili, kwa sababu kiushahidi bado hatuna uthibitisho wowote wa moja kwa moja kuthibitisha kuwa nani alimsaliti mwenzie. Sasa mimi nashauri nyinyi ni wanandoa, tena ni ndoa ya Kikristo, mnajua kuhusu ndoa, mmesoma ndoa kabla ya kufunga ndoa. Sasa hapa nyinyi nyote mtatakiwa kurudi nyumbani kwenu, mkaendelee na maisha yenu, na kama kuna yeyote atakayepata ushahidi wa moja kwa moja wa kuthibitisha kuwa mwenzie ndiye anayehusika na hizo kinga zilizotumika zilizokutwa kwenye chemba ya choo, basi atujulishe, na hapo ndio tutajua kama wazazi tunashauri nini baada ya hilo. Lakini kwa mazingira haya kwa kweli ni ngumu. Ni ngumu kujua ni nani aliyemsaliti mwenzie. Huo ndio mtazamo wangu. Sijui nyinyi wazazi wenzangu mnaonaje? Mama yangu kwa upole akasema, mimi najua aliyemsaliti mwenzie yupo hapa, lakini kinachokosekana ni ushahidi tu wa kuthibitisha hilo kwa 100%. Sasa ushauri wangu wanangu, rudini tu nyumbani kwenu, kaendeleeni na maisha huku mkichunguzana zaidi ili kuthibitisha ni nani amemsaliti mwenzie. Hilo na mimi ndilo ninalowashauri kama alivyosema baba yenu. Lakini ni wasihi tu, maisha ya ndoa yanahitaji sana kuvumiliana, uaminifu na kuheshimiana. Hizi ndizo nguzo za maisha ya ndoa. Yoyote ambaye atakuwa amemsaliti mwenzie kwenye hili ameyakosa yote haya, kwa sababu kusaliti tena kwa mazingira hayo ndani ya nyumba yenu mnayoishi, halafu sio mara moja kama hivyo, kwa kweli aliyesaliti amekosea sana. Halafu mkizingatia nyinyi Mungu amewapa mtihani, mmechelewa kupata mtoto, kwa nini msishikane mkawekeza nguvu zenu kumuomba Mungu na kufanya jitihada zaidi ili mpate familia yenu? Kuhangaika huku kutawasaidia nini? Mama mkwe wangu akasema, yani unachowaeleza hawa watoto ni jambo la msingi sana, ni la msingi mno. Hivi mnajua shetani anataka kuwachezea kupitia hili jaribu ambalo Mungu amewapa. Wanangu, msicheze na ndoa, hasa katika miaka yenu hii. Ndoa ni tunu kubwa sana, tena tunu adimu. Kwa hii miaka yenu ni wasihi, tulieni, tulieni mjenge familia, tulieni mfanye maisha. Mnahangaika nini? Baba mkwe wangu akasema, jamani, sisi ya kwetu ni hayo. Kwa hiyo kwa sasa kila watu watawanyike kurudi makwao, turudisheni sisi nyumbani na nyinyi muende makwenu. Mke wangu akasema, mimi nitarudi tu mwenyewe, sitaki kuongozana na mtu. Baba mkwe wangu akamwambia, wewe hivi unajua hasira ulizonazo hata huyu mwenzio anazo hivyo hivyo, tena kwa mwanaume anakuwa nazo mara mbili yako. Kwa hiyo hebu tulia, chukua mizigo yako tuondokeni. Mwacheni mama yenu apumzike hapa, msitake kumchosha. Haya, twendeni twendeni. Basi mimi nikawa nainuka kwa kumheshimu tu baba mkwe wangu, lakini moyoni nilikuwa nina hasira sana.
Na hasira zangu zilikuwa zinakuwa kubwa zaidi baada ya kuona kuwa mke wangu amekomaa kutaka kunigeuzia kesi, na naona anafanikiwa katika hilo. Nikiwa najiambia ina maana huyu ameingiza mtu nyumbani kwangu, chumbani kwangu, kitandani kwangu, halafu bado anakuwa na ujasiri wa kukomaa kutaka kunigeuzia kesi. Nikawa naumia sana moyoni mwangu. Basi tukamwaga mama, tukatoka pale nyumbani kwa mama yangu tukiwa mimi, mke wangu, baba mkwe wangu na mama mkwe wangu. Tukaingia kwenye gari, nikawapeleka wakwe zangu nyumbani kwao. Kufika nikawashusha, wakatuambia hata msishuke, nyinyi nendeni kwenu tu. Basi mimi na mke wangu tukaondoka. Mke wangu akiwa amekaa siti ya mbele, mimi naendesha. Njia nzima kila mtu yupo kimya, hakuna anayemwongelesha mwenzie. Mimi kumwangalia mke wangu, mke wangu alikuwa analia, anatokwa na machozi mengi, analia kwa uchungu. Nikawa namshangaa huku najiuliza, ina maana huyu kinachomliza ni nini, wakati yeye ndiyo amenisaliti? Au ni kweli sio yeye? Lakini pale pale nikajijibu, kama sio yeye atakuwa nani? Nikajiambia huyu anajaribu kuniigizia ili kupindua hii kesi kwangu. Nikamuuliza, sasa kinachokuliza ni nini? Yaani unafanya kosa wewe na bado unajifanya unalia, tena unalia kwa uchungu. Mke wangu akaniambia, nisikufiche Moses, ni kwa vile aliyesema turudi nyumbani ni baba yangu, lakini vinginevyo leo ndio ingekuwa mwisho wa hii ndoa. Nikamwambia Beatrice, tafadhali usitake kujifanya wewe ni mjanja. Unajua mimi ni mtu mzima, alafu mimi najijua sijafanya. Kwa hiyo hapa nina uhakika wa 100% kuwa wewe ndio umenisaliti. Pale nyumbani tunaishi mimi na wewe tu. Sasa kama sio mimi ni nani? Ni wewe tu, hakuna mwingine. Mke wangu akaniambia, hicho unachokisema ndicho ambacho kinaniumiza moyo wangu. Yaani najua kabisa kuwa wewe ndio umenisaliti. Nina uhakika wa 100%. Halafu wewe unatumia mazingira ya hili tukio kutaka kunigeuzia kibao. Unaniudhi, unaniumiza sana, hujui tu. Mke wangu akawa analia kwa uchungu. Nikajiambia huyu mwanamke yani ndio anaweza kuigiza kiasi hiki? Basi tukaendelea na safari. Mke wangu analia tu, mimi naendesha huku naibia macho kumwangalia jinsi anavyolia, huku najiambia kama ni kuigiza basi mke wangu ni mwigizaji mzuri. Lakini upande mwingine huzuni na hasira zake ukijumlisha na kilio vikawa vinanifanya nione kama kuna uwezekano akawa sio yeye. Lakini nilipowaza hivyo nilikuwa nikijiuliza, sasa kama sio yeye ni nani? Mke wangu ghafla akaniambia, hebu twende ulipomtolea yule fundi wa kuzibua choo. Nikamuuliza, una shida naye? Mke wangu akaniambia ndio, twende. Basi nikaendesha gari mpaka maeneo lilipo lile bango la wazibua vyoo, pale nilipomtolea yule fundi. Kufika kweli tukamkuta yule fundi amekaa tu. Tukamwomba tuzungumze naye pembeni, akakubali. Mke wangu akamuuliza, Fundi, samahani, hivi ni kweli zile condoms ulizitoa kwenye chemba ya choo chetu? Fundi akatabasamu kisha akatwambia, sasa jamani, mimi nitapata wapi mzigo wa kondom zote zile tena zilizotumika? Na kwanza wakati nakuja si nilikuwa na bro hapa, na aliona nilikuwa na vifaa vyangu tu. Jamani, zile condoms nimezikuta mule kwenye kile kichemba, na ndicho kilichozibisha choo. Kwa hiyo nawahakikishia zile condoms ni zenu, kwa sababu zimetoka kwenye choo chenu cha ndani, choo cha chumba chenu. Huo ndio ukweli. Labda kama kuna mmoja kati yenu anamficha mwenzie. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.